Mimi nianze kwa kusema jambo moja. Umefika wakati kama nchi, hasa wizara yetu ya fedha, kukubali kubadili sera zake za kibajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini nasema hivi? Nitatoa takwimu chache ambazo ukitazama takwimu hizi zinaonekana katika taarifa za BOT za kuanzia mwaka 2011 mpaka 2017 Disemba. Lakini taarifa hizi zina complement taarifa iliyotolewa na IMF January. Taarifa hizi zina complement taarifa iliyotolewa na Economic Intelligence Unit. Mheshimiwa Mwenyekiti, real GDP growth yetu mwaka 2011 ilikuwa 7.9, sasa hivi tuna project itakuwa 6.8. Lakini mzunguko wa fedha umeshuka kutoka asilimia 22 ya mwaka 2011 mpaka asilimia 1.8 ya mwaka ya sasa hivi. Ukiangalia export ya hasa mazao ya kilimo ambayo ndio yameajiri asilimia 70 ya Watanzania, ukichukua zao la kahawa lilikuwa mwaka 2011 growth rate yake ilikuwa ni asilimia 55, sasa hivi ni asilimia negative 5.4. Ukichukua cotton mwaka 2012 ilikuwa kwa asilimia 26, sasa hivi imekuwa kwa asilimia hasi 3.8. Ukichukua sisal ndio imekuwa na ongezeko la asilimia 2.9 ya mwaka 2011, sasa hivi linakuwa kwa wastani wa asilimia 4. Ukichukua zao la tumbaku ambalo mwaka 2011 lilikuwa kwa asilimia 56, sasa hivi mwaka 2017 kwa taarifa za BOT limekuwa kwa negative 62.7. Nani zao la korosho ambalo limekuwa kwa asilimia 70. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niangalie manufacturing, export ya manufacturing, na hii ni export business nayoongelea. Manufacturing, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukichukua mwaka 2011 ili grow kwa 96% growth rate. Sasa hivi imegrow kwa negative asilimia 244. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuangalie credits kwenye major economic activities. Trade ilikuwa mwaka 2011 kwa asilimia 34, sasa hivi imekuwa kwa asilimia 16. Agro mwaka 2011 ilikuwa 51.7, sasa hivi imekuwa kwa negative 0.3. Transport ilikuwa imeshuka mpaka asilimia 22.1. Building yenyewe mwaka 2011 mwenyekiti ilikuwa kwa asilimia 44, sasa hivi inakuwa kwa wastani wa asilimia 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, imports za capital goods zimeshuka kwa asilimia 15. Tafsiri yake ni ndogo tu. Our fiscal policies hazichochei ukuaji wa biashara na uchumi katika nchi. Na mwenyekiti, nataka niwapeni mfano. Takwimu zinaonyesha Watanzania tunakuwa kwa wastani inasemekana asilimia 2 point something, lakini ukuaji wetu wa kilimo ni 0.4 growth. Hakuna matching. Kwa hiyo mwenyekiti, hili ni jambo ambalo hata inawezekana tukasema humu ndani ya bunge lisifurahishe upande wa serikali kauli zetu, lakini we have a duty to tell the truth. Na ni muhimu kabisa Wizara ya Fedha ikakubali kwamba sera za kibajeti za Wizara ya Fedha sio rafiki katika kuaccelerate uchumi wetu kukua katika nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, non-performing loans sasa hivi zimefikia asilimia 12, na hii ni taarifa ya BOT, lakini taarifa ya BOT iliyoletwa na Treasury Registry kwenye kamati ya PIC inaonyesha kwamba mapato ya BOT yanayotokana na trading yameshuka kwa asilimia 63. Mwenyekiti, it is not a rocket science, narudia. This is just a fundamental principle kwamba our sera za kibajeti haziwezi kuaccelerate uchumi wetu. Nini ushauri wangu? Jambo la kwanza ambalo namshauri waziri wa fedha, anapoleta mpango wake wa mwaka 18-19 aje na chapter inayozungumzia tax reforms Ili tukubaliane humu ndani, what is our direction? Number two, ni lazima ije chapter inayoelezea ni namna gani agro sector tunawekeza iweze kulink na industrialization. Mwenyekiti, leo tunazungumzia na tunapiga makofi jitihada zilizofanywa serikali kwenye zao la korosho. Mwenyekiti, leo mkoa wa Dodoma ni potential kwa ajili ya korosho. Leo mkoa wa Tabora ni potential kwa ajili ya korosho. Swali la kujiuliza, nini mpango wa serikali kwa ajili ya value addition kwenye mazao ya korosho? Tutajikuta tumezalisha korosho nchi nzima, halafu tunategemea soko la nje la kwenda kuuza raw korosho. Tujiulize, Mwijage atengeneze clear structure ya kuonyesha namna gani tunatoa incentive package kwa viwanda vinavyobangua korosho nje vije ndani ya nchi yetu. Tuna ardhi, tuna raw material na ninaamini tuna cheap labor. What is our problem? It is our fiscal measures. This is our biggest problem. Nataka nikuulize swali nijiulize swali mwenyekiti. Kwa nini tunachaji 30% corporate tax kwa mtu atakayewekeza kiwanda cha mazao ya kilimo? Why? Kwa nini tunaitaka 30%? Kwa nini tusimwambie corporate tax is zero? Kwa sababu utapata indirect tax kutoka kwenye pay as you earn, VAT na excise duty ambazo watu wataspend. Why we don't see this? Mwenyekiti, waziri wa fedha alituambia kwenye kamati ya budget, na wewe ulikuwepo. Alisema hivi wakati anamsindikiza mtendaji mkuu nadhani wa World Bank au IMF, alimwambia nchi yenu ina bahati kubwa mbili.
Malizia.
Moja, bahati tulionayo ni rasilimali za kutosha tulizonazo katika nchi. Mwenyekiti, hizi rasilimali tusipoziturn kuwa ni fursa, hazina maana yoyote. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni lazima mentality ya serikalini iondoke kuwaza kodi, ianze kuwaza uzalishaji. Tusipofanya
Asante.